Basi naomba wale ambao wanafanya maamuzi waweze kujua kwamba tusidhalilishe vile vyeo ambavyo hawa waheshimiwa wako navyo, sababu vile vyeo ni kwa niaba ya taifa zima. Ikiwa viongozi wa watu, viongozi wa Wakenya wakiendelezwa namna hii, basi ile katiba inasema kwamba tutakuwa tumedhalilisha vyeo na nafsi ambazo wamezikalia. Sitazungumza mengi, nitamwachia Cliff aweze kueleza kwa Kizungu, lakini wanasiasa ambao wako hapa watazungumza kisha, sababu ni siku yao na kuna uhuru wa kuzungumza, kuna uhuru. Niliona juzi polisi wakija hapa kutuambia kwamba tusizungumze na Wakenya, basi hakuna sheria ambayo itawazuia. Cliff, elezea kisha utawapa walioshtakiwa na seneta ataongoza kikundi cha wale ambao ni washtakiwa ambao ni wanasiasa.